Mtoto wangu kaenda wapi Twizy?
Yule ni mteja wangu wa maziwa basi.
Hilo limeisha shogangu.
Eh? Hesam, niko hapa nimesimama. Shida nini hasa?
Yaani nitafurahi sana.
Hii sio njia ya nyumbani.
Hakuna.
Leo kuna janga jingine jipya kabisa ambalo ndo limeibuka tena katika huu mzigo wa kuitwa mwanangu ama mtoto wangu. Sasa hii kazi bwana, of course imechorwa vizuri sana na mwamba wa kuitwa Twist Daddy na inaendelea kunoga kila uchao, lakini kubwa hasa kitu ambacho tunakizungumzia ni best scene zote ambazo zimeweza kutokea katika episode iliyopita kuelekea episode ijayo. Lakini pia nikukaribishe tu kuendelea kufuatilia mzigo huu wa kuitwa mtoto wangu, na kama bado hujasubscribe katika channel yetu, basi bonyeza sasa neno subscribe ili uweze kujihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Twist Dad pamoja na tamthilia ya mtoto wangu. Lakini pia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila taarifa mpya punde tu mzigo unapodondoshwa. Lakini pia kwa kupata taarifa, hakikisha tu umebofya alama ya kengele ili uweze kupata notification zote na uwe wa kwanza kabisa kuangalia kila episodi mpya. Sasa mzigo huu of course unaendelea kunoga, lakini kubwa hasa ambalo inaendelea kunogesha ni vita nzito iliyopo kati ya Amanda pamoja na Bikweka. Kama unavyojua, mara ya mwisho Amanda ndiye aliyemuini Bikweka kwa kumlaza nje ya nyumba yake, lakini changamoto inayokuja sasa hivi ni vile ambavyo Bikweka amefanikiwa kuweza kumpoteza Bidoda mtoto wa kuitwa Amanda. Sasa amempoteza katika mazingira ambayo ndo kwanza anatoka shule anaenda nyumbani, jambo ambalo wazazi wake kwa maana ya Mai au mama Amanda pamoja na Twist Daddy ama baba Amanda nao wameingia sintofahamu na taharuki kubwa katika mioyo na nafsi zao, na sasa hivi wamegawana njia tu za wao kwenda kumtafuta mtoto wao, lakini cha ajabu mpaka dakika hii bado hawajafanikiwa kumpata. Lakini imani yangu ni kwamba watakuja kumpata tu binti Amanda, kwa sababu Amanda naye sio kizembe wala sio kitoto, kwa sababu sini ya mwisho imeonyesha tu Bikweka akimcheka Amanda, lakini haijaonesha ya kwamba je, amemuini kwa asilimia ngapi. Imani yangu ni kwamba hawezi katu kumuini Amanda kwa sababu Amanda ana uwezo wa asili. Kama wewe pia unaungana na mimi kukubaliana kwamba katu Bikweka hawezi kumuini Amanda, Amanda ataibuka kidedea, ataibuka shujaa, na wazazi wake na Amanda kwa maana ya Mai pamoja na Twist Daddy watampata binti yao, basi dondosha komenti yako hapa hivi kuaminia kwamba lazima wampate. Lakini jambo lingine ambalo linaleta sintofahamu kidogo ni ile hali ya kuchonganishwa katika huyu mshangazi ambaye ameweza kufanikiwa kumchonganisha Twiz pamoja na mtoto wao na mke wake Mai, na kutokana na kupiga picha kisirisiri katika eneo ama tukio ambalo lilikuwa ni restaurant ambalo alikutana kwa ajili ya kumuonesha hisia na vile ambavyo anampenda, na akawaambia mashoga zake waweze kumpiga picha. Kitendo hicho kumbe alikuwa na lengo nacho, na mara baada ya picha hiyo kuweza kuipiga mwishowe sasa anakuja kuitumia kumuumiza nayo mama yake na Amanda ama mke wa Twizy, jambo ambalo mpaka sasa hivi mama yake na Amanda ama Mai amechachawa, hataki kabisa kusikia la mkuu wala kuvunjika guu. Sasa itakuwaje? Kwa sababu tayari wamekwisha kugombana, lakini amini usiamini, kitu pekee ambacho kitakuja kuwaweka sawa ama kuwakutanisha, kuwaunganisha ni kupatikana kwa mtoto wao Amanda. Hivyo kama kweli unapenda huba la Twist Dad pamoja na Mai liendelee kufana, basi ombea tu Amanda aweze kupatikana. Lakini jambo lingine ambalo bado linaendelea kushika kasi ni vile ambavyo mwenyekiti anaendelea kuwapelekea moto hawa madalali, na sijajua ni kwa sababu gani, lakini ni vile tu anahitaji ugali kutoka kwa madalali na ndio maana anawapelekea moto sana. Lakini all in all, mzigo unaendelea kuwa moto sana, lakini pia mzigo unaendelea kufana ile ile. Ombi langu kubwa ni kumtaka tu Amanda aweze kutumia uwezo wake na kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuiona njia ya nyumbani na aweze kurudi salama. Na kama wewe pia shabiki, hilo ni ombi lako, basi onesha upendo sasa hivi kwa kuandika kwenye comment section kwamba unaamini Amanda atarudi nyumbani akiwa salama, lakini pia unamwombea mabaya Bikweka aweze kupotezwa na angamizwe kabisa. Dondosha maoni yako Lakini pia bonyeza alama ya subscribe.